Asma binti Abi Bakar radhiallahu anha. Asma asema siku moja alikuwa yuatembea njiani. Alipokuwa yuatembea akapatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake. Mtume akamuona Asma yuatembea kwa miguu, akasongea karibu na Asma, akamnong'oneza mnyama wake ili aketi, Asma apande, amsongeze kule anapokwenda. Asma asema fatadhakkartu Zubaira wa ghiratahu. Angalia ghira wanaume. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamsongeza mnyama wake ili Asma apande. Asma asema fatadhakkartu Zubaira wa ghiratahu, pale pale nikamkumbuka Zubair na ghera alionayo Zubair mume wake. Asema fastahyaitu an arkaba ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nikaona haya kupanda kile kipando pamoja na nani? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo kama Muislam mwanamume ampakia mwanamke ajnabi, akwambia huyu ni staff mwenzangu, huyu ni Asma binti Abi Bakar. Asema apewa lifti na Rasulullah, apewa kipando apande na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema nikamkumbuka Zubair ana wivu sana mume wangu. Fastahiyaitu, nikaona haya an arkaba ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na afdalul khalq Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ikawa ni jambo la kawaida. Nani mwenzako alompakia kwenye gari? Ni stafu tu, lakini ni mtu ambaye kwamba si maharimu yake, ni mtu afanya kazi pamoja. Kwa hivyo hana shida, atampeleka akimregesha. Wajua yapi atapitika kwenye watu wale wawili. Bila shaka huyu mume kalikosa haya, kampakia mwanamke, na huyu mwanamke aliyepewa pia lifti hii, kupewa gari hii kupanda, pia yeye hana sifa ya haya. Ndugu zangu Waislamu, wal hayau huwa jilbabu almar'ati almuslima, na haya ndiyo jilbab ya mwanamke wa Kiislamu. Almar'atu allati tanzi'u hayaaha la khaira fiha. Ndugu yangu Muislam, utakapomuona mwanamke hana haya, amevuliwa haya, la khaira fiha, mwanamke huyo hana khairi. Walau kanat ibnata man, walau kanat ukhta man, awe atakapokuwa, awe ni mtoto wa fulani, awe ni binti ya fulani, awe ni dadake fulani, awe ni nani fulani, atakavyokuwa, madamu amevuliwa haya kwenye mwili wake, la khaira fiha, mwanamke huyo hana khairi. Walau kanat ajmala nisa, hata kama ni katika wanawake wazuri, lakini kakosa sifa ya haya, la khaira fiha. Idha naza'at almar'atu hayaaha fawallahi la khaira fiha, fa idha kanat alghiratu 'inda ar-rijal kana alhaya'u 'inda an-nisa. Mwanamke atakapovuliwa neno la haya, atakapovuliwa sifa ya haya, utakapomuona mwanamke hana haya, hana sifa ya haya kabisa, basi la khaira fiha, wallah hana khairi, si mwanamke mbora huyu ndugu yangu Islam. Fa idha kanat alghiratu, itakapokuwa ghera inda rijali, kwa wanamume iko, kana alhayau inda nisa, bila shaka wanawake zetu pia watakuwa na haya. Tutakapokuwa na ghera kama wanaume, bila shaka pia wanawake watapata sifa ya haya.